Zangu walimu, sisi Chama cha Walimu Tanzania tuliona ni vema, kama alivyotangulia kusema Kuti hapa, tuliona ni vema tufanye huduma hii hasa kwa kuishirikisha serikali, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya ziara zetu kama chama cha walimu, tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana zinazowakabili walimu, na tunazichukua, baadhi zinafanyiwa kazi kwa haraka, lakini zingine zinakuwa ngumu sana. Kwa tukaona ni vema tunapofanya ziara zetu tushirikiane na serikali. Kwa hiyo tuliomba serikali kupitia ofisi ya Rais kama tulivyotaja pale mwanzo. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuridhia kazi hii ifanyike, pamoja na kwamba muda wa kupandisha madaraja walimu ulikuwa umeisha, lakini aliongeza muda yeye mwenyewe ili kuweza kutoa huduma kwa walimu ambao walikuwa wamebaki bila kupanda madaraja, lakini kwa walimu ambao walikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo malimbikizo ya mishahara, ikiwemo uhamisho, ikiwemo likizo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunamshukuru sana kwa kazi nzuri hii. Comrade Makamu wa Rais, tunaamini kwa huruma ya rais wetu na kwa upendo wake kwa walimu, zoezi hili litafanyika kwa usawa wake na kwa usahihi wake. Leo katika mkoa wa Pwani ni mkoa wa saba, ukianza mkoa wa Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa, Dar es Salaam na hapa Pwani. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea. Baada ya hapa tutakuwa na mapumziko mafupi kwa ajili ya kupisha likizo pamoja na sikukuu za kufunga mwaka na kufungua mwaka. Baada ya hapo, shule zitakapofunguliwa, tutaomba kibali kingine serikalini, na tunaamini serikali yetu kwa kuwa ni sikivu itaridhia ili tuweze kuendelea katika mikoa mingine. Na katika kuzunguka huku kwa hii mizunguko ya kuwafikia walimu, tumegundua kuna changamoto nyingi katika kuwahudumia walimu. Changamoto baadhi, walimu wengi wamekuwa wakilalamika kukusanya nyaraka na kutakiwa kupeleka nyaraka tena kwa mara nyingine, wanapeleka nyaraka tena, wamekuwa wakipeleka mara kwa mara, wengine hawapati ufumbuzi wa changamoto walizonazo. Lakini kwa hii timu, nyaraka ulizokuja nazo leo hizo hizo zitakusaidia kutatuliwa changamoto yako hapa hapa, na utaondoka hapa ukiwa na amani ya moyo. Kutokana na hili, ni wasihi walimu tuendelee kuungana pamoja. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Niombe walimu tuendelee kuungana pamoja na tuendelee kubaki kwenye chama chetu pendwa, Chama cha Walimu Tanzania. Chonde chonde, narudia kuwasihi, tusiyumbeyumbe na wala tusiyumbishwe yumbishwe, na tusipende vya bure bure. Vya bure vina madhara makubwa. Sio rahisi kutoa huduma kwa wanachama bila michango yao. Bahati nzuri vyama vyote vya wafanyakazi vinakusanya 2%. Uende TALGWU, si mnaijua TALGWU? Nenda TUGHE, nenda TUICO, nenda TAMICO, hadi chama cha mabaharia, na wao wanakusanya 2%. Lakini sisi kwa kuwa kuna baadhi ya watu Wanataka kutugawa tu ili tukose nguvu ya kusimamia haki za walimu. Wanakuja na michango kidogo sana ambayo haiwezi kukidhi mahitaji ya kumhudumia mwalimu. Kuna kesi mbalimbali zinawakabili walimu katika mkoa wa Pwani tu. Kesi tunazozihudumia za kuwatetea walimu, kuna madai ya zaidi ya milioni 80 kutoka kwa mawakili, kwa sababu zile kesi ni kubwa kubwa. Kuna kesi ambazo walimu wanazipata kutokana tu na changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kusimama wao kama wao na kutafuta wakili kumlipa. Mawakili wetu wana gharama kubwa. Tukisema tukuachie wewe, hautaweza ndugu yangu mwalimu. Sisi tunaamua kuuvaa mzigo wako, na mara nyingi kesi hizo hakuna tunazoshindwa, kwa sababu mawakili wetu wana uwezo mkubwa wa kusimamia kesi hizo. Kesi hizo tunazisovu na walimu wanaendelea na majukumu yao kama kawaida. Sasa tuwaombe ndugu zangu walimu, tuungane, tusigawanyike, ili tuweze kuteteana vizuri. Kauli mbiu ya Chama cha Walimu Tanzania ni wajibu na haki. Tunaamini kila siku mnatimiza wajibu wenu kwa mwajiri, lakini mnahitaji kupata haki zenu. Miongoni mwa haki mnazozitafuta ni pamoja na hii hapa ya leo. Hii huduma hii ni haki yenu. Kupanda daraja ni haki yako. Kupata malimbikizo mbalimbali ni haki yako. Kuhamishwa na kulipwa pesa za uhamisho ni haki yako. Kwenda likizo ni haki yako. Na sio likizo tu, likizo na malipo. Kuna likizo zisizokuwa na malipo sawa, lakini kuna likizo zenye malipo sawa. Inapofikia kwenye likizo ya malipo ulipwe. Sasa nani atakayeyasimamia yote hayo? Kuna wakati, kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto za kulipwa haraka. Kwa hiyo ni lazima chama cha walimu kihakikishe kinasimamia hayo ili muweze kupata hizo stahiki zenu kwa wakati. Mshikamano mwalimu. Baada ya kusema hayo, comrade makamu wa rais, nitoe salamu za viongozi wenzetu, rais wetu wa Chama cha Walimu Tanzania Comrade Madam Lea Ulaya, ambaye ameshindwa kufika kwa sababu ya majukumu mengine, lakini anawasalimieni sana. Lakini pia comrade mweka hazina wa chama Nashon Amos Kidudu hajafika kwa sababu alihitajika kwenye majukumu mengine pia, lakini ameomba tumfikishie pia salamu zake hapa kwenu. Na wote viongozi wa kitaifa tunawapenda sana, na tunaomba changamoto zenu ziendelee kutatuliwa, na hili zoezi litakuwa endelevu. Baada ya hapa tukimaliza kuzungukia mikoa yote, tutajipanga kwa upya, tutapita kuona yale tuliyopita, haya tuliyopita kuyashughulikia leo yalipata ufumbuzi au bado. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha walimu mnafanya kazi na mnakaa kwenye vituo vya kazi bila shida. Muendelee kuhudumia wanafunzi, muendelee kufundisha vizuri, muendelee kushirikiana na jamii, wakati sisi tukiendelea pia kusimamia haki zenu. Mshikamano.